Mei 8, 2023, Mwanakwetu aliamka nyumbani kwake mapema sana, na alipoichukua simu yake ya kiganjani na kufungua ukurasa wa akaunti yake moja ya mitandao ya kijamii, alikutana na ujumbe wa rafiki yake mmoja ambaye alinakili ujumbe wa mwimbaji wa nyimbo za Injili maarufu sana wa Tanzania, Bi Jennifer Mgendi. Ujumbe huo ukieleza hisia zake juu ya kumkumbuka mumewe aliyefariki dunia. Jambo hilo lilimshtua Mwanakwetu na kusema, oh, kumbe huyu dada mumewe amefariki.
There's always just a chance for you to find romance.
Mwanakwetu akaendelea na kazi zingine za nyumbani kwake. Ikapita Mei 8, Mei 9, Mei 10 na kulipokucha Mei 11, 2023, Mwanakwetu aliukumbuka ule ujumbe uliopachikwa na rafiki yake katika mtandao wa kijamii juu ya ujumbe wa simanzi kutoka kwa mwimbaji wa nyimbo za Injili Bi Jennifer Mgendi.
And you have made us feel so strong. Jabulani, Jabulani, the people sing and dance. Jabulani, there's always just a chance. Jabulani.
Alipofuatilia alibaini kuwa mwimbaji huyu wa nyimbo za Injili alifiwa na mumewe Dr. Job Chaula ambaye alikuwa pia mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Ardhi nchini Tanzania Mei 8, 2020. Huku mwanamuziki huyu akipachika maneno haya katika ukurasa wake wa mitandao ya kijamii: mume wake umemwacha na nani? Uwi ameumbuka. Jobu wake umemwacha peke yake. Ei Yesu, mpe nguvu asikufuru. Mwanakwetu, kumbuka hiyo ni Mei 2023. Akajiuliza ilikuwaje Jennifer Mgendi kafiwa miaka yote hiyo, mbona hafahamu? Mwanakwetu alibaini kuwa hata huyu rafiki wa Mwanakwetu alikuwa akinukuu tu ujumbe huo kama kumbukumbu tu ya msiba wa mume wa mwimbaji huyo wa nyimbo za Injili, na lilikuwa ni adhimisho la miaka mitatu tangu mwaka 2020.
And we wish that we could say Jabulani, Jabulani, the people sing and dance. Jabulani, there's always just a chance. Jabulani, for you to find romance.
Tangu Mei 11, 2023 hadi Mei 15, 2023, Mwanakwetu alikaa na kukumbuka mambo matatu ya mwimbaji huyu wa nyimbo za Injili ambayo yapo katika kipindi cha miaka inayokaribia 13 14 kwa Mwanakwetu tangu aanze kumfahamu kwa karibu mwimbaji huyu wa nyimbo za Injili nchini Tanzania.
Jabulani, the people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Ninaye mpenzi na rafiki mwema, ananipenda upendo mkuu, amejitoa kwa ajili yangu, hataniacha hata milele. Ananipenda, ananipenda, ananipenda Mwokozi wangu, ananipenda, ananipenda, ananipenda Mkombozi wangu.
Uimbaji wa Jennifer Mgendi mara zote nyimbo zake zina ujumbe wa kidunia unaofungamanishwa na ujumbe wa kanisa. Kazi kubwa inayofanywa na mwimbaji huyu, anasafiri na msikizaji wa nyimbo hizo au mtazamaji wake kutoka katika ulimwengu wa maisha ya kidunia na kumpeleka katika ulimwengu wa maisha ya Kikristo, kwani anayezungumzia masumbuko kadhaa ya binadamu katika harakati za maisha. Kwa hakika hata hadhira yake inavuka mipaka ya kiimani na kuingia katika mioyo ya makundi mengine. Hakuna siri, msikilizaji wangu, nyimbo zake huyu dada kama vile Mchimba Mashimo, Mambo Yote ni Ubatili, Moyo Tulia, Jaribu Langu, Baba ni wa Kuaminiwa, Nalia, Baraka Zangu, Msimamo, E Yesu Nisaidie na Haleluya. Utakubaliana na Mwanakwetu kuwa uimbaji wake na ujumbe wake unajidhihirisha wazi wazi na kupenya katika ngome mbalimbali za kiimani, huku akimkumbuka kumtaja Yesu Kristo. Masikini utanilinda na mabaya yote mie, mie mnyonge utanilinda na mabaya yote mie, tego wamenitegea mie, litawanasa wenyewe, shimo wamenichimbia litawanasa wenyewe. Hayo ni sehemu tu ya mashairi ya wimbo wa Mchimba Mashimo, na bila shaka msikilizaji wa Mwanakwetu unayajua la mashairi mengine ya nyimbo zake.
Kwa maneno ya chuki wamenizunguka, wanapigana na mimi bure, wamenibebesha badala ya mema. Nipiganie Baba, oh Baba, unishindie Mungu wangu, nipiganie Baba, unishindie Mungu wangu. Kwa maneno ya chuki wamenizunguruka, wanashindana na mimi bure, wamenitisha mabaya badala ya mema. Nipiganie Baba, ndiyo Baba, unishindie Mungu wangu, nipiganie Baba, unishindie Mungu wangu. Shimo amenichimbia he, watatumbukia wenyewe huko. Shimo amenichimbia he, watatumbukia wenyewe. Shimo amenichimbia mie, wanadumbukia wenyewe huko. Shimo amenichimbia he, watatumbukia wenyewe. Kwa sababu utanilinda Baba.
Mwaka 2012 ndugu yetu Mwanakwetu anakumbuka kuwa akiwa Sauti ya Ujerumani walikuwa wamekaa na ndugu yake Sudi Mnette. Mwanakwetu alikuwa amekaa katika dawati lake anasikiliza nyimbo za Jennifer Mgendi. Ndugu Mnette akapita akasema maneno haya, na kuona kaka unasikiliza nyimbo za Injili. Huyo ni Jennifer Mgendi, eh? Kaka unataka kumtengenezea kipindi? Mwanakwetu akacheka sana, alafu akasema lakini nimemtumia ujumbe hajajibu. Akijibu tu lazima nitamtayarishia makala moja nzuri sana. Sudi Mnette akasema, kwa nini unatamani kumfanyia makala nzuri yeye tu? Mbona wako waimbaji wengi wa nyimbo za Injili nyumbani kwetu Afrika Mashariki? Mwanakwetu akajibu anapenda sana nyimbo za Injili za mwimbaji huyu. Sudi Mnette akauliza, kaka unapenda nyimbo tu? Mwanakwetu akajibu kuwa anapenda nyimbo na anampenda pia Jennifer Mgendi mwenyewe, kwa maana katika Ukristo upendo ndiyo amri kuu tulioachiwa na Bwana wetu Yesu Kristo.
Mie mnyonge utaninda Baba yote mie. Shimo amenichimbia he, watatumbukia wenyewe. Shimo
Sudi Mnette akacheka sana, alafu akasema, ambaye nakuona mzee wa amri kuu, nasubiri kipindi hicho kifanyike nikisikilize. Mwanakwetu hakujibiwa, na hata alipoomba urafiki Facebook majibu hayakupatikana. Mwanakwetu anangoja majibu ya kujibiwa. Ikapita 2012, ikapita 2013, ikapita 2014, ikapita 2015, miaka ikasonga na hadi leo hii ni 2024. Mwanakwetu hajajibiwa ujumbe wake na Mwanakwetu hajakubaliwa urafiki wa Facebook wa mwimbaji huyu wa nyimbo za Injili.
Kwa mwaka ule 2012 Mwanakwetu hakutayarisha makala hayo, bado anangoja majibu. Faraja kubwa iliyobaki kibindoni mwa moyo wa Mwanakwetu kwa kipindi chote hicho cha miaka 13 14 sasa imekuwa ni kusikiliza nyimbo za Injili za Jennifer Mgendi ambazo zinamfariji sana, japokuwa kiu ya kuongea na Jennifer Mgendi inamebaki pale pale. Mwanakwetu ana kiu kubwa. Mwanakwetu alishusha pumzi ya kiu chake kwa kuandika ujumbe huu: dada, unajua sana kuimba, ubarikiwe. Hayo yalikuwa maoni ya Mwanakwetu katika wimbo wa mambo yote ni ubatili mtupu. Na Mwanakwetu hayo maoni aliyapachika miaka 7 iliyopita, huku kukiwa na maoni yake kadhaa katika nyimbo hizo tangu mwaka 2012 katika akaunti ya Jennifer Mgendi iliyopo YouTube. Na sasa nimegundua, nimeamini mimi, mambo yote ni ulaghai, ni ubatili mtupu. Heri kumcha Mungu.
Heri kumcha Mungu sasa nimegundua mimi mambo yote ni ubatili. Na sasa nimegundua kweli nimeamini mambo yote ni ulaghai. Ubatili mtupu, kukimbiza upepo, ulaghai mtupu, kukimbiza upepo, heri kumcha Mungu.
Mwanakwetu na Sudi Mnette walipokuwa wanazungumzia habari za mwimbaji wa nyimbo za Injili Jennifer Mgendi na kumtayarishia makala hayo jijini Bonn, walitoka siku hiyo na kuelekea katika jiji la Cologne, nyumbani kwa mkuu wa idhaa msaidizi wakati huo wa redio ya Deutsche Welle Kiswahili, wakati huo mzee Mohamed Abdurahmani mkufunzi, kuchukua mizigo fulani iliyokuwa inaletwa nchini Tanzania. Mwanakwetu mpaka leo hii bado anakumbuka kutojibiwa ujumbe wake wa Facebook na pia kukubaliwa urafiki wake wa Facebook na mwimbaji huyu wa nyimbo za Injili. Kiu yake bado ipo pale pale ya kumtayarishia makala Jennifer Mgendi. Leo hii Mwanakwetu ameamua kuyatayarisha makala haya kumpa pole tu ya msiba huo, japokuwa amechelewa. Jaribu langu mbona limekuwa zito, mzigo umenielemea moyo. Kufunga nimefunga, jaribu lipo pale pale. Au wachungaji wamekuja wameniombea, jaribu liko pale pale. Pamoja na jaribu lako, Mungu atafanya mlango wa kutokea, subiri. Usitoboe ukuta, Mungu atafanya mlango wako, subiri. Usitafute njia za mkato, subiri. Mungu atafanya mlango wa jaribu lako, subiri. Hata mimi ninasubiri miaka, Mungu atafanya mlango wa jaribu lako, subiri. Subiri, subiri, subiri. Mungu atafanya mlango wa jaribu lako, subiri. Msikilizaji wa Mwanakwetu, tambua kuwa hayo ni mashairi ya wimbo Jaribu Langu wa Jennifer Mgendi. Kumbuka tu ndugu yetu Mwanakwetu mwenye kiu tele akijibiwa ujumbe wake na akikubaliwa urafiki na Jennifer Mgendi, atayatayarisha makala moja maridadi ambayo kila msikilizaji wake na kila mtazamaji wake na kila msomaji wake atafurahi kwa kuwa shahidi wa hilo.
Siku ya harusi tazama karibu, siku ya furaha ya ukombozi wangu. Ndoa yetu hapo tutapoifunga, tutakutana pale mawinguni. Ananipenda, ananipenda, ananipenda Mwokozi wangu. Ananipenda, ananipenda, ananipenda Mkombozi wangu.
Kemea jaribu hili liko pale pale. Pale pale. Kufunga nimefunga mama, kuomba nimeomba, jaribu liko pale pale. Pale pale. Ao wachungaji wamekuja mama, wameomba wamekemea, jaribu hili liko pale pale. Pale pale. Hivi huyu ni mtu au ibilisi? Mzigo umenilemea sasa nasema basi.
Mwanakwetu upo? Kumbuka hata Mwanakwetu bado anasubiri miaka. Mwanakwetu upo? Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.